Ya shamba yanayofanywa na mkulima wa kawaida ni tofauti na maandalizi ya shamba yanayofanywa na mkulima wa kisasa au watu wetu wa viwanda, kwa sababu watu hawa tunaenda kuwategemea nao kulisha kiwanda. Ni vizuri basi hizi mbegu tunazoenda kuzizalisha, ni vizuri ule utafiti tunaoenda tunaoufanya tuendelee kuwahimiza taratibu, kwa sababu hawa watu wana mazoea yao waliokuwa wameyazoea. Kwa hiyo any change is a process, is not an event. Kwa hiyo sasa mabadiliko ya hawa watu yatakuwa taratibu, tusikate tamaa, tuendelee kuwahimiza waendelee kubadilika, ili sasa tufike mahali tuwe na kilimo cha kisasa mpaka kwa wakulima hawa.
Tumewekeza zaidi ya shilingi bilioni 571. Tutahitaji mua zaidi ya tani milioni 1 kutoka kwa wakulima. Taasisi za fedha ziweze kutoa mikopo nafuu ambayo itawasaidia wakulima kuweza kuwekeza katika uzalishaji, waongeze tija, lakini pia taasisi zinazo supply vitu vingine ziweze kuja, kwa sababu bonde hili lina uchumi mkubwa sana. Ni taasisi za fedha, wauzaji wa pembejeo, makampuni ya utafiti, wazalishaji wa mbegu bora, wasafirishaji wa mua, lakini na suppliers wengine wa vitendea kazi katika sekta hii, na tunawaomba wadau wengine waweze kutoa mchango wao wa kuweza kuleta mapinduzi haya.
Lengo kubwa ni kuwafanya wakulima wakutane pamoja, wabadilishane uzoefu, lakini waweze kutambua vile vile ni sehemu gani watapata vitendea kazi vya mashamba yao, sehemu gani watapata huduma za fedha kwa urahisi, na sehemu gani wanaweza kupata huduma za ushauri, kwa mfano watafiti mbalimbali, ambazo zote hizo zinawasaidia kwenye kukuza au kuendeleza sekta ya tasnia ya sukari. Yale mashamba yote yanakuwa mapped ili kuweza kuongeza confidence kwenye taasisi za fedha vile vile. Kwa mfumo wa usajili uliopo sasa hivi umeweza kuondoa hilo tatizo. Kuona taasisi za fedha zinaweza zikakopesha sasa wakulima kwa confidence kabisa, wakijua kwamba fedha yao itaweza kurejeshwa au fedha yao itakuwa salama pale inapokuwa imekopeshwa kwa wakulima.
Kitu kikubwa ambacho leo wakulima wanaweza wakanufaika nacho, kwanza wanaweza wakaona mbegu bora za miwa ambazo zimezinduliwa siku chache zilizopita mwaka jana. Hizi zinawafaa wale wakulima ambao hawatumii umwagiliaji, kuona jinsi gani wanaweza kudhibiti wadudu ambao tunasema ni vidukari wa njano. Wamekuwa ni tatizo kubwa sasa hivi kwenye miwa na mbinu za kudhibiti zinaonekana kuwa ni changamoto.
Serikali inatambua bado kuna changamoto ndogo ndogo zilizobaki, ikiwa ni pamoja na wakulima wakubwa kutovuniwa miwa yao kwa wakati. Naiagiza Tume ya Ushirika kwa kushirikiana na Bodi ya Sukari kulipatia ufumbuzi wa kudumu tatizo hili. Ndugu wakulima na wadau wote, serikali itahakikisha tija ya kilimo cha miwa inaongezeka kwa kuimarisha upatikanaji wa pembejeo, huduma za ugani kwa wakulima wa miwa na uboreshaji wa huduma za utafiti wa zao la miwa. Tayari Mheshimiwa Waziri amewaagiza Taasisi ya Kilimo TARI kufanya tafiti na kuzalisha mbegu bora zitakazofaa kwa wakulima wa miwa na pia kufanya tafiti za upatikanaji wa dawa za kudhibiti magonjwa na wadudu waharibifu wa miwa.